Kufuatia taarifa waliotoa uongozi wa Yanga juu ya kuachana na aliyewahi kuwa msemaji wa timu hiyo Anton Nugaz, Yanga wamesema hivi: ndugu Juma Nugaz amemaliza mkataba wake wa utumishi katika klabu ya Yanga, hivyo uongozi umeamua kutoongeza mkataba huo na kwamba unamshukuru sana kwa kazi yake na kumtakia kila laheri na mafanikio katika maisha yake ya kazi za nje ya klabu ya Yanga. Lakini pamoja na taarifa hiyo ya Yanga juu ya kuachana na Anton Nugaz, kwa upande wa taarifa zinazoendelea mtandaoni wanasema sababu ya kweli ya Yanga kumpiga stop Nugaz ni kutokana na ile klipu ya Anton Nugaz akisema msukule wao tumemchukua, akimaanisha Haji Sunday Manara pale alipohamia kwenye klabu ya Yanga. Wanaongeza pia klipu ile imewakera sana uongozi wa GSM mpaka kufikia hatua ya kuachana na Anton Nugaz. Lakini kwa upande wake mchambuzi wa soka hapa nchini na pia ni mtangazaji wa Wasafi Edo Kumwembe, yeye ameandika bye bye Yanga, Anton Nugaz unakaribishwa Msimbazi, huku swap deal wape salamu. Lakini kipitia katika uwanja wa comment, Liliomi ameshuka hapa ameandika da, mambo yanaenda kasi sana. Amil Juma anasema huyu kijana wa Msimbazi kabisa tu, maisha popote, wape salamu aje Simba. Kuna huyu anajiita Abed anasema nadhani MC wa Simba Day kashapatikana. Kuna huyu anajiita Mbwana anasema namjua vizuri huyo ndugu yangu Tanga moja ni Simba damu. Kuna huyu anajiita Omondi anasema Yanga inagawanyika kila siku, kazi ipo, baada ya muda tutaona mengi, na hapo bado ligi haijaanza. Wagosi Wakaya wanajiita hivyo anasema karibu Simba, wewe ni mwana Simba halali kabisa. Rajabu anajiita hivyo anasema yes, na kila mtu arudi kwao. Anajiita Asumani anasema tutampokea kama mwanachama na si vinginevyo, maana Simba plani yetu ni kumhamasisha Salum Kikeke kutoka BBC kuja kutusemea. Huyu anajiita Yesi anasema na ule msukule kaka, ukitaka kurejea, maana kule anapumulia Taifa Gesi muda wote anafukuzwa na mashabiki wenzetu, hawana uvumilivu. Je, una maoni gani kwa wewe shabiki wa Simba? Je, inawezekana Anton Nugaz kuja kuisemea klabu yako ya Simba? Acha komenti yako. Hii ni HTM News, endelea kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.